Kijana, leo nataka nikueleze zile falsafa za babu yangu Mfalme Solomon, mtu mwenye nguvu kubwa ya uchumi na aliyepewa hekima. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya, usiyafanye mambo haya machache, pengine yanaweza kukurudisha nyuma kimaendeleo. Cha kwanza, usimfundishe mjinga. Waacha wajinga wafundishane wajinga wenyewe. Kumfundisha mjinga utaitwa mwalimu wa wajinga. Jambo jingine la pili, kijana, ni lazima ukubali kuyaacha maisha ya watu wengine, kuyafuatilia maisha ya watu wengine. Usifuate wala usiigize maisha ya watu wengine, kwa sababu kuigiza na kufuata na kufuatilia maisha ya watu wengine utajipunguza kwenye nafasi ya kwenda kwenye mafanikio. Usiishi kama wale, ishi kama wewe, kwa sababu una nafasi ya mafanikio wewe. Unaweza kufanikiwa kuliko hao wewe, unaweza kufika mbali wewe, lakini ukitaka kuimitate, kuiga tabia za watu wengine, utajikuta unaiga na huwezi kufika huko unakotaka kwenda. A lot of vijana nafahamu wana tabia za kusema nataka niishi kama fulani, au kwa nini fulani anaishi hivi. Kumchunguza mtu mwingine ni kupoteza nafasi ya kuyachunguza maisha yako. Kitu cha kwanza kwenye mafanikio ni lazima ukubali, ujichunguze, ni wapi unakosea, ni wapi unatakiwa kufanya, ni kipi unatakiwa kufanya ili ufanikiwe. Jichunguze maisha yako, alafu jisahihishe, alafu jikubali kwenye nafasi yako. Ndiyo, iko mamlaka ya kujikubali, kwa sababu mimi naamini wote tumezaliwa katika nafasi moja. Hakuna aliyezaliwa kuwa maskini wala hakuna aliyezaliwa kuwa tajiri. Una nafasi ya kufanikiwa kwa sababu uliumbwa ukiwa na melanin na nguvu ya mafanikio juu yako. Samuel TV.